Kashfu shubuhati ahli al-ahwa.
Basi rududi za kiilmu zitaendelea, walau kariha alkarihun, hata kama watachukia wenye kuchukia. Na uharibifu unapofanyika alanan, kwa uwazi kabisa, dhahiri shahir, basi kadhalika ubainishaji unatakiwa ufanyike alanan, kwa dhahiri shahir. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina.
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم.
Ukiangalia media zinazotembea hautakuta studio ambayo inaongea maneno ya kuwasaidia wa mujahidini, utawakuta wadogo sana.
Naam. Hakuna.
So naona kuna mahitaji ya kufafanulia watu makhawariji ni kina nani biidhnillahi taala.
Sana sana. Naam. Naam.
Man humul khawariji haqqan, makhawariji ni kina nani?
Kuna haja ya kutoa maelezo ni kina nani Khawarij. Al-Imamu Ibn Abd al-Barr Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akielezea Khawarij akasema, hum qaumun istahallu bima ta'awwalu min kitabillahi azza wa jalla dimaa almuslimin, katika kitabu chake Al-Istidhkar. Katika kitabu chake Al-Istidhkar Al-Imam Ibn Abd al-Barr ameelezea kuhusu Khawarij kwamba hao ni jamaa au ni watu ambao wamezihalalisha kwa vile walivyoleta tawili katika kitabu cha Allah, wamezihalalisha damu za Waislamu. Wao wanaona Waislamu wenzao damu zao ni halali, wakaffaruhum bidhunub, na wakawakufurisha kwa madhambi. Fulani kafanya dhambi fulani, mnafiki, fulani kafir, fulani murtad.
Kasimu Mafuta huyo nani wanamwita Kishki?
Hukumullah. Kishki Ponda Isa.
Subhanallah, watu wanajifananisha na watu wema lakini hawafanani kweli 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 kweli.
Bakwata.
Mfumo wako wewe Kishki wa Tanzania, Kishki angefufuka eh?
Naam. Naam.
Mungekamatana?
Hapo asingekubali.
Mungekamatana kweli?
Hapana.
Anamwiga tu kwenye sauti, lakini mifumo. Kishki yule alikuwa Muislamu, anta murtad wewe kwa sababu unafuata mataghuti asliyuna wa murtadun. Angalia Fauzan lanatullahi alayhi.
Naam.
Fauzan aliyechaguliwa kuwa mufti wa Saudi Arabia.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
الإنسان إذا تبين له الحق ولم يقبله يبتلى والعياذ بالله بالزيغ، يبتلى بالزيغ. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. فيجب على المسلم أن يقبل الحق قبل أن يبتلى بالباطل وعمى البصيرة والزيغ والعياذ بالله. نعم.